What's up, ladies and gentlemen? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa. Wengi wanajua kwa jina Tris Magno, blockchain enthusiast speaking all the way from Dienacademy headquarters. Na leo niko hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kupatia highlights ama tunasema tupo katika Dienacademy highlights. Lakini kabla sijaenda kuzungumza chochote, nikukumbushe tu sisi tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet. Unapokuwa mjasiriamali kwa njia ya kidigitali na ukawa ni cryptocurrency enthusiast, yani nikisema enthusiast namaanisha mkereketo wa mambo ya sarafu digitali na teknolojia ya blockchain, basi wallet ya Inkryptus ni moja kati ya wallet ambayo nitakurecommend uweze kuziangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu ni wallet ambayo ina services nzuri, iko user friendly, ina interface ambayo iko very simplified. Hebu jaribu kutembelea Play Store na App Store, search Inkryptus and then download, au tembelea www.inkryptus.com, alafu then utapata maelezo pale, utasoma description ya kuhusu project na kila kitu, alafu then angalia unawezaje kuweza kujiengage nayo, kwa sababu it's one of the favorite and great and very visionary project. Na kwa namna moja au nyingine, tembelea ofisi zetu za Dienacademy Ubungo Plaza first floor, alafu tutakupatia shoot, tutakuelekeza, then tutakuonesha how big and the potential Inkryptus project is. Getting back to what brought us here, ni Dienacademy highlights. Sasa kwenye highlights manake tunajitahidi kukuletea vile vitu vya msingi ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza kukusaidia kuwa up to date na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa hasa linapokuja swala zima la cryptocurrency na blockchain kwa ujumla. Sasa leo kuna vitu kama viwili vitatu hivi ninaona ni muhimu niweze kuupdate kwa namna moja au nyingine uweze kuwa na habari au na taarifa kuhusu hivi vitu. Namba moja, tukirudi back in 2022 katika kipindi cha crypto winter, kipindi ambacho crypto zilikuwa zinashuka sana mwaka 2022, kulikuwa na project kadhaa ambazo zilifeli na mojawapo ilikuwa ni FTX ambayo yeye yenyewe pamoja na coin yake yani project iliyumba vibaya mno na wakaishia kufile bankruptcy wake. Sam Bankman yuko jela sasa hizi, japokuwa kesi bado zinaendelea, lakini jana katika kufuatilia taarifa katika vyanzo tofauti tofauti nimepata resolution ambayo CFTC ambayo tunasema ni Commodity Futures Trading Commission ya Marekani imefikia makubaliano na FTX kuweza kulipa dola bilioni 12.7, ambapo katika hizo dola milioni 8.7 ni restitution, yani kwamba ni kile kiwango cha pesa ambacho kampuni fulani inatakiwa kulipa kwa kuchukua mali za mtu fulani unlawfully au bila uhalali. Kwa hiyo dola bilioni 8.7 zinatakiwa zilipwe kama restitution, lakini dola bilioni 4 inatakiwa zilipwe kama disgorgement, yani ni kile faida ambayo kampuni imetengeneza inanyang'anywa kuweza kurudisha kwa wahanga ambao walikuwa involved na hiyo project husika. Kwa hiyo jumla ya kutengeneza dola bilioni 12.7 ambao CFTC pamoja na FTX wameshakubaliana. Kwa hiyo wanasubiri kauli ya mahakama ambayo nadhani itakuwa ni mwezi ujao Agosti, kama sikosei, mwezi Agosti ndio itakuwa ni mahakama itapitia hayo makubaliano, alafu then kama ikikubali, manake wale watu ambao walikuwa wanatumia FTX exchange basi wataanza kupokea malipo yao kwa makubaliano hayo ya kulipa dola bilioni 12.7, dola bilioni 8.7 ikiwa kama ni restitution, lakini dola bilioni 4 ikiwa kama ni disgorgement. Na walikuwa wanajaribu kuangalia kama wataweza kulipa kwa consider faida ambayo imepanda kwa wale watu ambao walikuwa wamedeposit kwenye ile exchange kama chini ya dola 50,000, basi wapewe asilimia at least 110 na kutokana na bei wakiconsider ambao asset nyingi ilikuwa nazo kipindi wakati FTX inaanguka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo who knows, let's wait and see mahakama itakapokuja kutoa tamko lake baada ya kupitia hayo makubaliano kati ya FTC, I mean CFTC pamoja na FTX. Na by the way, CFTC wenyewe wamesema wao kwamba hawahitaji penalty yoyote kwa sasa hivi. Priority yao ni kuhakikisha kwamba watu wanarejeshewa pesa zao and then baada ya hapo wenyewe wataangalia wanawapigaje fine FTX. Wakati huo huo Sam Bankman-Fried anatakiwa alipe fine ya dola bilioni 18 na wameappeal. Sijajua kesi itaenda vipi, lakini let's see how it's going baada ya kukubaliana na hii makubaliano resolution ya CFTC pamoja na FTX and then tutaona nini kitaendelea kuhusu Sam Bankman-Fried. Hiyo ilikuwa ni highlight ya kwanza ambao kwa namna moja au nyingine ni muhimu ukajua, kwa sababu it's one of the challenges ambazo zimekuwa zikitokea katika crypto industry na zinapata resolution. Juzi tumeona tu Mt. Gox baada ya miaka 14 after kuhakiwa, basi wameanza kurejesha pesa za watu, lakini jana bwana, huwezi amini, nasikia website ya Mt. Gox ni kama imekuwa imezidiwa, watu wana login, unasikia watu 3,000 wamelipa, kuna wengine wana login wana check mimi vipi nilifile na nini, kwa hiyo ni kama server imezidiwa, lakini all in all we are happy kwa sababu Mt. Gox wao changamoto yao ilikuwa ni tofauti kidogo na FTX, sababu FTX wao Kampuni yao ilianguka kutokana na mismanagement ya pesa za watu. Kwa Sam Bankman-Fried alikuwa na scandal ya kutumia pesa za watu vibaya ambazo zilikuwa zimetunzwa kwenye exchange yake, lakini Mt. Gox wao walihackiwa. Kwa hiyo ni kesi mbili tofauti, lakini at the end of the day naona kama kuna remedy ambazo zinatokea, which is a good thing. Number two, tunaenda kwa bwana Trump. Unajua bwana Trump bwana ni mtu mmoja ambaye yuko very controversial, lakini I like the guy because he is very straight. Nakumbuka mwaka 2019 Trump alivyohojiwa kuhusu Bitcoin aliipondea sana, kama tu ambavyo CEO wa BlackRock aliipondea crypto na kadhalika, lakini sasa hivi tunavyozungumza jamaa amekuwa ni mkereketwa mkubwa mno. Na by the way, Trump ni moja kati ya marais ambao wanamiliki NFT. Nikisema NFT namaanisha non fungible tokens, ni tokens ambazo zimejengwa katika mfumo wa blockchain lakini zinakuwa hazina replacement, sio sawa na coins za kawaida. Yaani nikisema hazina replacement, mfano nikiwa na dola 1,000 naweza nikaa dola 1,000 kwenye Bitcoin au Ethereum au Inki au yani kwamba dola 1,000 inaweza kuwa represented katika coin tofauti tofauti, lakini unapozungumzia NFT maana yake ni non fungible, yani kwamba criteria pamoja na functionality ya ile token haiwezi kuwa represented na coin nyingine. Kwa hiyo bwana Trump ana NFT kama nne kama sikosei, ana astronaut, ana fighting pilot, ana sheriff, ana superhero ile inatoa laser ya macho, yani ile inatoa laser kwenye macho, ambao hizi aliziuza, alitegemea, alianza kuuza mwaka 2022, lakini zilikuwa sold very fast na ana royalty ya 10% kwa kila sellout inafanyika. Na mojawapo kati ya advantage ya kumiliki hizi NFT za bwana Trump sio kwamba zina insurance ya kufanya kitu fulani, lakini ni collectibles. Na mojawapo kati ya advantage unaweza ukinunua hii unaweza kukutana na Trump and far more kwa ile one to one. Kwa hiyo biashara, unajua jamani ni mfanya biashara. Na juzi unaweza ukaona baada ya yeye kunani kukosokosa na risasi, watu ambao wana deal na industry ya crypto, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo walikuwa wanaipush. Kuna watu walitengeneza mpaka meme coins za Trump and all that, lakini ile meme coin ya Trump sio kwamba ni ya kwake, ni mtu ametengeneza baada ya kuona akateka advantage ya upepo, na ilisurge of course, ilisurge sana. Na by the way, kitu kingine ambacho kimekuwa very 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 impressive ni kwamba kuna watu huwa wanaandaa Bitcoin conference, na mwaka huu Nashville wanaandaa Bitcoin conference ambayo itafanyika kati ya tarehe 25 mwezi wa 7 mpaka tarehe 27 mwezi wa 7. Sasa moja kati ya watu ambao watazungumza ni wale jamaa, ni huyu jamaa mmoja anayetoka MicroStrategy na wengine wengine, kuna notable figures ambao watakuwa wanaongea pale, na lengo huwa linakuwa ni kukutana na ma Bitcoin enthusiasts tofauti tofauti, wale wapya na wale ambao ni seasoned professionals, yani wote wote ambao wanakuwa kwa namna moja au nyingine wanakuwa na interest na mambo ya Bitcoin na cryptocurrency kwa ujumla, basi ile inakuwa ni event yao, wana network, wanakutana, wanabadilishana mawazo, mfano kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwepo hapo. Sasa nikwambie kitu, tarehe 27 ambayo itakuwa ni kilele cha conference ya Bitcoin, conference ya hii Bitcoin inayofanyika Nashville, basi bwana Trump kaalikwa kwenda kuongea pale. Sasa unajua Trump kwenye mambo ya biashara anavyokuwa, na saizi tumeona upepo wake kwenye industry ya crypto nao ni mkubwa, kwa sababu jamani enthusiast mkubwa, amekuwa akizungumza kwenye kampeni zake, na by the way amesema, alikuwa anaongea kwamba akichaguliwa kuwa rais, mmoja kati ya watu ambao ataweka ni masecretary wa treasury, mmoja wapo atakuwa ni yule CEO wa JP Morgan. Of course unajua JP Morgan ni kati ya benki ambazo zimekuwa zinaenda extra mile kwenye mambo ya cryptocurrencies, kwa sababu wao ndo wanashirikiana na ConsenSys Company kwenye kutengeneza blockchain yao, lakini pia wana JPM coin ambayo wanaitumia ndani wao, hawajaitoa public, wanaitumia ndani kwao wao wenyewe kwa ajili ya kufanya transaction na financial intermediaries ambazo wao wanahusiana nazo. Kwa hiyo although CEO wa JP Morgan sio mfuasi mzuri sana wa cryptocurrencies kama Bitcoin etc., although anajua kabisa kuna potential kubwa sana ya smart contract na blockchain kwenye ulimwengu wa mambo ya tokenization na real estate etc. Kwa hiyo he is a bit confusing, lakini all in all jamaa, kwa sababu yeye ndio CEO na yeye ndio benki pekee ambayo sasa hizi inajenga mfumo wake wa blockchain. Kuna kuona ni namna gani Trump anataka kuijenga industry ya crypto kuwa kama priority, na by the way amesema kwamba anataka facilitate mining ya Bitcoin ifanyike US kwa kiasi kikubwa sana, so who knows. Sasa issue ni moja kwamba tunajua kabisa kuna impact kubwa sana huwa inatokea Trump akiongea kwenye kitu ambacho yeye anakuwa anakiamini. Sasa tarehe 27 mwezi wa 7 atakuwa anazungumza kwenye kilele cha conference ya Bitcoin pale Nashville. Sasa nini kitatokea? Of course watu wana anticipate anaweza akasababisha impact market ikashoot sana, kuna uwezekano huo, lakini inawezekana pia isiwe hivyo, kwamba kuna uwezekano kwa sababu watu wanajua kwamba Trump ataenda kuongea, kwa hiyo wakajua kwamba hiyo coin lazima itapanda siku hiyo, ata impact kwamba kutakuwa kuna sentiment ambayo iko positive siku hiyo atakapokuwa anazungumza, japokuwa itategemea atazungumza nini, ila anticipation za watu Obvious ataenda kuizungumzia vizuri industry ya cryptocurrencies. Kwa hiyo kama itatokea hivyo, kuna uwezekano watu wakanunua coin nyingi kabla, kwa hiyo ikafika siku ya tukio ngoma zikawa zishapanda sana, au labda siku ya event akaongea policy ambazo ni negative au whatever, kwa sababu jamaa kama atakuwa rais, maana yake ana chance kubwa sana ya kwenye kuzi regulate na kuzi impact zile policies ambazo zitakuwepo kuhusiana na cryptocurrencies. Kwa hiyo kama watu wanaweza waka price in ile activity ambayo itaenda kuongelewa tarehe 27 mwezi wa saba, inawezekana coins zikaanza kupanda kwa spidi sana, lakini anaweza akaongea vizuri zaidi zikashuti zaidi, au akaongea vibaya zikashuka zaidi. Kwa hiyo nobody knows, na ndio maana kwa wale watu ambao wanafanya investment ya cryptocurrency kwa kutumia matukio kama haya, you have to be precautious kwamba ujue unataka kufanya kitu gani. Usije ukachukua hela mkopo ukasema ngoja ninunue, ikipanda nitoe faster nimalize, inaweza ikakudisappoint. Lakini kwa wale watu ambao ni long term investors, it's good for you kwa sababu hii itakukuta wewe tayari ukiwa unaendelea na strategy zako. Kwa hiyo inaweza ikakuboostia tu portfolio building yako. Lakini so far kama ushafikia kwenye ile level ya kufanya kuna wale ambao wanafanya DCA na wale wanafanya, kama ushafikia stage ya kufanya VCA, that's a good for you, kwa sababu VCA maana una maintain tu mtaji wako, kikizidi kitu unatoa, kikipungua unanunua. By the way, unaweza ukapata hivi vitu vyote kupitia Dienacademy. Unajua sisi bwana tunajitahidi sana sana kuhakikisha kwamba tunakuonesha kwamba ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, hasa tunapokuja swala la cryptocurrency, sio ulimwengu wa kubahatisha. At some point ni ulimwengu ambao unahitaji knowledge na unaweza kukusaidia kuweza kujenga portfolio yako very professional and very smooth with consideration of both sides, faida na changamoto. Kwa hiyo who knows guys, let's wait tarehe 27 tuone nini kitatokea, lakini so far mimi nina wasiwasi kunaweza kuwa kutokea kitu cha ku price in, lakini ikiwa priced in it's better kwa sababu watu ambao walishakuwepo wakafanya makubwa, lakini kama itatokea ataongea vitu tofauti inaweza ika affect, kwa sababu kama tunavyojua ukiangalia effective market hypothesis inasema kwamba price ya asset huwa ina reflect a real time information about the given asset na ina react kwa information mpya ambayo inahusiana na hiyo asset muda wowote. Kwa hiyo nobody can beat the market, but the sentiment I think it is positive so far kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Ujerumani wameuza Bitcoin zao zimeshaisha zile ambazo walikuwa wameseize kutoka Move2K.to. Nani Mt. Gox nao wamelipa Bitcoin nyingi, lakini market ukiangalia sentiment so far mpaka sasa hizi greed index iko kwenye positive, iko above 50. So let's wait and see what's going to happen. Nikukumbushe tu kama wewe ni mkereketo wa mambo ya sarafu digitali, mtu akisema kwamba I'm a big blockchain enthusiast au I'm a big crypto enthusiast, it's not like unasema kwamba wewe ni guru or whatever. Me, I'm not a guru. I'm still learning, although I have so many things that I know and I'm still learning, but mimi na prefer kuwa kuitwa a blockchain enthusiast ama crypto enthusiast. Sasa kama wewe unataka kujenga portfolio kupitia cryptocurrency na kadhalika, au unataka kujenga wealth yako kupitia cryptocurrency, basi nikushauri tu Inkryptus ni moja kati ya wallet ambao naamini kabisa inaweza kukufikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu ni wallet nzuri sana, ina services nzuri, ina interface ambayo iko very friendly kwa watumiaji wa aina yoyote, uwe unatumia iPhone ama Android, basi tembelea Play Store na App Store, download hii wallet, alafu uanze safari yako. Whether kama wewe ni mpya au ni mzoefu, basi unaweza ukajenga portfolio kupitia Inkryptus wallet. Na tukumbushe tu kwamba sisi kama Dienacademy ni partners wakubwa sana wa Inkryptus. Kwa hiyo ukitaka kujua kitu chochote kuhusu Inkryptus pamoja na teknolojia ya crypto kwa ujumla, ujue unaanzaje, ujue kama ni kitu kinakufaa, basi tembelea Ubungo Plaza, first floor, ulizia ofisi za Dienacademy, utatukuta hapa, sisi tuko kwa ajili yako. Lakini pia unaweza ukatupata kupitia www.dienacademy.com, nchi yoyote, sehemu yoyote, as long as una connection na internet, basi unaweza ukatembea kwenye website yetu pale utapata madini kama yote. Sasa sisi ndo Dienacademy, tunakwambia hapa ndo nyumbani kwa maarifa ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali. See you next time. Don't forget to subscribe to make sure that you get all the updates concerning the digital entrepreneurship and whatever that it concerns. Thank you very much. This is Triz Magno and that was my time. Ciao.